Hello guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. Yeah, it's been a minute. Na for that, leo nimeamua nifanye ka house tour hivi. At least you see where I'm staying. I'm doing this because I'm planning to move out. Na I want it to be part of my history. So one advice to wale wenye unaanza life. Penye uko saa hii hautakaa hapo milele. It will reach a time utaamua kutoka. And ukitoka, it will be part of your history. So that's all I can advise you. Na we keep pushing. We hope for the best, we stay positive and we trust in the process. So let's go to the entrance. Hiyo ndo mlango. So we come in. Ni kadogo. So once we come in, that is the door. Nimetokea na hapo. Is a bedsitter by the way. Kuna few things zenye sijapendelea, ndo maana I'm planning to move out. So immediately after tumeingia kwa mlango, you will meet this kashoe rack. Yeah, light inanisumbua. Yeah, you will meet this kashoe rack. This one I was gifted na best fulani. Imenisaidia sana, ilikuwanga the normal color ya mbao. So I decided to repaint it ikuje hiyo white. Which kuipaint ikuje white ni kama huyo fundi alinigonga. Alicharge kitu 400. But niliwapea tu juu sasa alikuwa ananiambia ati color ya white is a bit expensive, na inaenda sana. So niliwaelewa tu, so ni hapo tu, hiyo ndo shoe rack. Imenisaidia sana. Imenisaidia sana. So the next thing, this side ingine you will meet this one. Hiyo ni kitchen table which haijakaa sana. Msimind kuna vitu zingine hapo chini. Nilibuy hii kitu kama 2600 if I'm not wrong, plus delivery fee. Iko sawa pia. Iko hapo, unaweza weka gas hapo chini. Unaweza weka vitu zako, unaona venye iko. Gas hapo juu, hapa chini ni store ya kuweka vitu zako stock, na hapo chini bia. So that's all hapo. Hii ni kanini tu. Sink. Haina maji, haifanyi, ndio maana nimeamua kuwekelea vitu zangu. Na hiyo ni place yangu ya kuweka mavyombo. Unaona? Yeah, so hapo hivyo nimegeuza ikuwe basement yangu ya kuweka ma stock, ikuwe store. Then we have a window here. Si vitu mingi, itakuwa very brief. Alafu juu ni kadogo, hapo naekelea ma dustbin yangu na hiyo place naekea maji yangu ya kukunywa na ya kupika. Then we have a cooking oil there and a few stuffs as you can see. So I think I'm done with that part. Then ukikuja hivi utaona hiyo chair is a two seater na hii ndio natumia kama meza. Let me show you. Yeah, I had to put this one down ndio ionekane vizuri. Is a two seater yenye pia ilini cost pesa yenye si kidogo, pesa mingi. I won't mention the amount, but if you want me to plug you, utaniambia tu, kazi yake si mbaya. In Chester iko hivyo. Unaona kila kitu iko best kwake. Nilipendelea venye ameweka mattress mingi. So ntanunua tu hizo za kurelaxia mbili. Iko hivyo, iko best. We can't complain. We can't complain. Then hii nayo nilinunuanga mbele yake. Hii ndo natumia kama meza. Ni puff. Nilinunuanga kitu kama 2000, yeah, 2000. Ilikuwa 2000, they wanted 25, but nilibargain hadi 2000. So hapo hivyo niko na speaker yangu. Nasikizia doba. Anytime I feel like I need some music. Tu hivyo tu. Na maisha penye nilianzia, ukiangalia mwisho mwisho hapo hivyo kabisa kwa video zangu utaona venye nilianza life, haikuwa rahisi. Ilikuwa tu kujituma. So haturecordingi videos ili at least we brag. Tunajaribu ku encourage somebody who is pushing it na anaona haijipi. So from our videos at least unaweza ona hiyo progress, then it encourages you. Instead of giving up, at least now you be encouraged. Unaona, once umejituma it will happen. Then from this side umeona sana is my bed. Yeah, is my bed. Na hiyo net yake hivyo. That is the full view, I think. Na hiyo ma snake light pia si mbaya. Then this side we have a screen. Yeah. Hiyo ni screen yangu. Some entertainment juu saizi umejua you need good entertainment. Alafu hapo hivyo ndio space yangu ya kuwekea manguo, ka wardrobe. Sitaenda sana, kitu inaonekana tuna hapa na unaona hiyo ring light yangu. Then hii side naekanga vibuyu, besheni juu hapa tuko na bafu na choo. Sitawaonyesha juu ni chafu. Then we have that bag. Na the other one, hizo ni zangu tu za kutembelea. And that's all. Kama umekuwa encouraged, at least piga like, piga subscription, piga kushare na you also comment. Usisahau kucomment hapo hivyo. Ni vizuri una comment once I encourage you una comment. Juu si record video kuku discourage, na record video kuku inspire, kuku encourage. But this one nitapeana. Hii nitapatiana. I need this space to be empty. The space I need it to be empty juu ukiangalia hapa kwa mlango unaona sasa ikae nzuri, so that is why I need this place to be empty. Ili nitaweka ka flower fulani hapa hivi, kuna tu venye nataka niweke, but with the time I know God will do something na nitaiweka venye naitaka. So natafuta nyumba bado. And that's all, that is the end of my video. Subscribe. Thank you.